How are you? Your Excellency. I'm the only one who.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kumteua Anthony Mwaura kama mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa chama cha UDA, hii leo amekula kiapo pamoja na wenzake katika bodi.
Leo asubuhi tumeweza kuapisha the National Elections Board. Sasa wako na mandate kamili ya kufanya uchaguzi.
Hata hivyo, muungano wa Azimio unakashifu hatua kuwateua mwenyekiti wa KRA Anthony Mwaura na mwenzake wa Kenya Power Joy Mdivo kama mwenyekiti wa kamati za uchaguzi.
We are staring at the return of the party state system last seen in the 1980s, where party leaders and public servants were one and the same thing. What followed was a youth wing with watchdog or surveillance responsibilities over the entire nation. We take the position that this development is wrong. It is a recipe for chaos and dictatorship and partisanship in the management of public affairs.
Sasa ODM inataka wawili hao wajiuzulu.
Consequently, we demand that all those people who have been named as UDA officials must immediately resign from public service. There is no way they will serve two masters, the public and the UDA party.
Haijabainika iwapo mwanasheria mkuu Justin Muturi aliidhinisha hatua ya UDA, ila katibu mkuu Cleophas Malala alimwandikia na kumwomba ushauri kuhusu swala hilo. Hayo yakijiri, gavana wa Meru Kawira Mwangaza ambaye alishinda uchaguzi mkuu uliopita kama mgombea kujitegemea amejiunga na chama tawala cha UDA. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.